Thank you, Caleb. MP wa Marakwet West, karibisha yeye na makofi.
Bas.
Thank you, DJ. Changamka namna hiyo.
Bas, asante sana. Bas, wageni wetu wa heshima ambao ni vijana wetu wako hapa mbele. Rafiki yangu Bwana Nelson Koech ambaye amenikaribisha hapa leo, waziri wetu Murkomen, sisi wote biikab koroni, biikab Belgut, biikab Kipsigis, chamgei. Karam? Karam? Basi tusalimiane namna hii tafadhali.
Kilelen karam nyon man.
Asante sana. Anasema karam sana ama karam nyon man. Bas, mimi naitwa wakili Timothy Kipchumba Toroitich, mjumbe kutoka sehemu ya Marakwet West. Mimi nimekuja hapa leo kuleta pongezi ya vijana ambao they have graduated from boys to men. Ya pili, kanyo kwa heshima kubwa sana ya rafiki yangu Nelson Koech. Kama kuna mbunge Kenya hii hana ubaguzi, ni mtu roho safi, ni mbunge wa Belgut, Nelson Koech. Kongoi biikab Belgut. Kiakonech muren, muren kiyam, muren nyikan. Huyu jamaa nilimuuliza, "Wewe Nelson Koech unaogopa nini?" Akaniambia, aiwei kityo tuguk somok. Nebo tai, aiwei Arap Ruto. Nebo oeng, aiwei raia. Nebo somok, aiwei ilet, mami kit age. So, oribwech chichi amu nyikan. Watu wa Kipsigis, mko na bahati sana. You have produced leaders in this country that we are very proud of. Ikiongozwa na leader of majority, Mheshimiwa Aaron Cheruiyot. Wa pili ni mheshimiwa huyu Nelson Koech. These are distinguished leaders ambao huko mbele tukipanga Kenya yetu tutakuwa tunaangalia hao watu ni nani. Ngoli Marakwet ngepangan Murkomen, ngoroni kekere Aaron, kekere Nelson ak biik alak koroni Kenya hii. Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi kwa mambo ya rais, sisi tuko na bahati sana kama watu wa nchi hii. We have a president who has vowed to transform this country from a third world country to a first world country. Na mimi naungana na rais ya kwamba nchi hii itakaa kama Singapore and other Asian tigers. Barabara hii kutoka Nairobi, hii Rironi Mau Summit Road. Leo asubuhi tukitoka Nairobi, there was a lot of traffic. Rais amesema hii itakuwa mara ya mwisho kukuwa na jam hiyo barabara. Hiyo barabara ilikuwa designed in 1940. Imeua watu wengi sana. Magari imeongezeka, watu wameongezeka. Hata juzi hiyo barabara imeua Cyrus Jirongo. Mimi kama mjumbe ya Marakwet West nataka kusema hivi, niambie Wakenya ya kwamba the dualling of Rironi Mau Summit Road, if there is no other reason to give William Ruto a second term, then the tarmacking and the dualling of Rironi Mau Summit Road is enough reason to give William Ruto a second term. Asanteni sana na Mungu awabariki.